Jumla maandalizi yetu tumebakisha siku moja, yani kwamba leo kesho tunategemea tutacheza mechi na Mafunzo, mechi ya Premier League ambayo inakwenda katika mzunguko wa 23. Kwa upande wetu tuko katika position ya 8, lakini maandalizi kiujumla ni tunakwenda vizuri. Wachezaji wana morali kubwa, wachezaji wana hamasa sana. Ukiangalia kwamba tumetoka kucheza FA, tumeweza kuwin goli 4-0 kwa KM. Kwa hiyo hii imetupa morali kubwa, ukiangalia kwamba timu ambayo tunacheza nayo ni timu kubwa, ni timu ambayo ina uwezo, so wachezaji wetu wamepata morali kubwa sana. Kwa hiyo kesho tunaenda kucheza na Mafunzo tukiamini kwamba tunakwenda na mwendelezo ule ule wa ushindi na tunakwenda kwa maana ya kwenda kupambania timu kufika katika hatua nzuri. Sasa hivi timu zimekuwa zinatofautiana pointi 2, 1. Kwa hiyo ukishinda mechi moja mbili tayari wewe unakwenda katika position nzuri. So tuna imani kubwa kwamba mechi hizi zilizobakia ni kwamba tunaenda kufanya vizuri na tunaenda kukaa katika position ambayo ilikuwa nzuri. Kizuri kwamba timu yetu haina mchezaji ambaye alikuwa na serious injury. Injuries zilizokuweko ni za kawaida, mchezaji kapata enko kidogo, mchezaji kidogo amepata maumivu ya kugongwa, lakini hatuna mchezaji ambaye tunasema kwamba ana serious injury ambaye tunasema kwamba hatutoweza kumtumia. Almost wachezaji wetu wote kwamba wako vizuri na tuna imani kwamba yoyote ambaye tutakayempanga na anaweza kuperform vizuri. Kwanza kiujumla timu kama timu tumepata faraja na tukiamini kwamba hawajakosea, wamechukua wachezaji. Ukimwangalia Ahmed ni goalkeeper ambaye goalkeeper mzuri kwa sasa. Imani yangu kwamba Ahmed ni goalkeeper number 1 Tanzania, kwa hiyo hakukosea. Kwa hiyo na Bausi ni mchezaji ambaye beki mzuri mahiri na ni beki mwenye nidhamu yake, kwa hiyo hawajakosea. Kwa upande wetu uhamiaji tunafarajika kuona kwamba wachezaji wetu wameweza kutoka kwenda kwenye timu ya taifa na imani kwamba watakuwa na mwendelezo mzuri. So sisi kuondoka kwao kwenda timu ya national team haijaathiri sana, kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao bado hawajatumia ki proper. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna wachezaji watapata nafasi kuondoka kwao, watapata nafasi vile vile ya kucheza na kuweza kuonekana zaidi. So hatujaathirika kihivyo. Kwa hiyo tunao wachezaji wengi sana, na imani yangu kwamba huu ndo muda wao wa kucheza na wakaonekana. Mechi zote ni ngumu. Hatusemi kwamba kuna mechi labda itakuwa na urahisi, kwa sababu hii ni Premier, kila mmoja anapambana. So tunajua kwamba wao Mafunzo wana wachezaji wazuri, wana wachezaji vijana vile vile mule tumeona, wana walimu wazuri, so mechi itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi kama vile watu wengine wanavyofikiria. Kwa hiyo imani yangu kwamba kesho mechi itakuwa ngumu na tunakwenda kwa ajili ya kwenda kufuata pointi tatu ambazo zitatupeleka sehemu ambayo sahihi kwa upande wetu. Sisi washabiki niweza kusema kwamba sisi bila wao kwamba hatuwezi kwenda vizuri. Wao mashabiki wanatupa moyo, wanatupa morali vile vile. Kwa hiyo tunawaomba sana waje mashabiki. Mashabiki ni wanasema ni mchezaji wa 12. So wana umuhimu wao sana sana zaidi ya sana, kwamba kuja kwao ni kuwapa morali wachezaji wetu na imani kwamba watapata burudani nzuri kesho, tukiamini kwamba kesho tunakwenda kupambana na tunakwenda kushinda katika mechi ya kesho.